Mimi nasema madhe, sisi wote tuko hapa, sisi ni majobless. Kuna wengine bado wanafanya job lakini wapati mapato. Juu serikali yetu bana, mmetuachilia sana. Na kuna wengi sana saa hii, kuna wenye wamewacha mabibi huko, kuna wenye wengine wamewacha bila chakula kwa nyumba.
Moja watu wangu, lazima tucheki venye tutasare Madre, si ndio? Madre haiwezi tupeleka pahali. Mimi mwenyewe kitambo nilikuwa maombidho mbaya, nilikuwa kamnyweso mbaya, lakini angalia pale God amenifikisha, si ndio? Lazima ubadilike kwanza ndio uanze kufikiria maisha yako, si ndio?
Lakini tunaomba mam, na niombe chiefs wetu, jameni, kama kuna landlord ameweka tu dawa pale, kwa nini tunakaa na yeye? Sababu root cause ni ule mtu amekubali mahali pake ndio panauzwa hii vitu. Si tuanze kuangalia hiyo kwanza ndio tuweze.
Sadly, that 50% of the patients are either college or university students or graduates. Our gifted and clever children are children studying courses such as engineering, actuarial science, ICT, and other courses are also caught up in the monies. Many of them have expressed a genuine desire to get to treatment and go back and complete their studies. Others desired treatment to resume jobs. Positive parenting must also be embraced in homes where children are not exposed to alcohol or other immoral behavior.